Yes, I hope that you are doing good and God is being faithful for you. Me too. Nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa na nafasi ambazo huwa anatupatia kuweza kuishi na kuendelea mbele. Doesn't matter where you are, doesn't matter what you own, what you do not own, but as long as Mungu amekupatia uhai, hiyo ndio kitu kizuri na hiyo ndio kitu cha maana. Kitu kimuhimu sana ni ya kwamba uhai, word say, afadhali umbwa aliye hai kuliko maskini aliyekufa. So as long as Mungu amekupatia uhai, afadhali umbwa aliye hai kuliko maskini aliyekufa, kuliko simba aliyekufa. So when word say afadhali umbwa aliye hai kuliko maskini, kuliko simba aliyekufa, kumaanisha kwamba mtu ambao wako hai, kuna value ambao Mungu amekupatia, kuna vitu ambao unaweza ukapata, kuna vitu ambao unaweza ukafikia, kuna vitu ambazo hauna sasa unaweza ukapata. Kitu kimuhimu ni ya kwamba uko hai, bora uko hai, uko na uhai, uko na afya, you can breathe in and out. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu huwa anaangalia na kitu ambacho Mungu huwa anapenda. Today we are going to talk about rich and poor, ama umaskini, watu maskini na watu tajiri, na jinsi ambavyo matajiri hupenda kuwatawala. The title is title ambao tunaongea kuhusu ama topic ambao tunaongea kuhusu no limitation. No limitation, hakuna limit ambao Mungu amesema kwamba ama mtu anakuwekea kwamba oh, huyu hawezi fika mahali wale wamefika, huyu hawezi akapata. Doesn't matter with your start. Haijalishi unaanza wapi, haijalishi kile ambacho uko nacho leo, haujalishi pale pale penye uko leo. Inaweza kuwa uko nayo, inaweza kuwa una, lakini bora Mungu amekupatia uhai. Kama vile ambavyo tumeanza ni kuambia afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. So as long as uko hai, wewe ni mtu wa maana, wewe ni kitu cha muhimu sana kwa sababu uko hai. The word of God say in the book of Proverbs chapter 22 verse Proverbs chapter 22 verse 7. Tajiri watawala maskini, mkopaji ni mtumwa wa mkopeshaji. Tajiri huwatawala maskini. When the word talk about watu rich kuwatawala watu maskini, kuna utawala usiokuwa nzuri ambao unakubali tu kwa sababu huyu mtu ni tajiri, afanye na mimi vile anataka, anafanya vitu ambazo anataka, vitu ambazo ye mwenyewe ndiye anayependa. Wewe ukiwa umekimya. When the word talk there says tajiri huwatawala maskini. Kwa sababu gani tajiri huwa anatawala maskini? Kwa sababu maskini ana msemo, maskini hawezi akaongea, maskini hawezi akajitetea. Kwa sababu gani? Huwa anajiona kwamba mimi ni mduni, mimi ni mtu ambao sina uwezo, sina nguvu, but no limitation, because as long as uko hai, usiedharau mtu mwenye ako hai. Kesho unaweza lala saa hii na mtu akiwa maskini, akiwa ana chochote, ana kitu chochote, by kesho unapata huyo mtu ana own the plots, unapata huyo mtu ana own the vehicle, unapata huyo mtu ana own some gardens, unapata huyo mtu. Kwa sababu gani? Mungu amependelea kwamba aweze kuwa mahali hapo. So mtu mwenye ako na uhai ama mtu mwenye ako mzima, it doesn't matter kile ambacho anachopitia, kile ambacho anachokiona, kile ambacho anachoenda through, it doesn't matter. But what say ya kwamba tajiri hupenda kuwatawala maskini. Wewe ambao uko mduni ama una uwezo ama unajiita maskini, usijidharau. Let us investigate to know the life of this poor, jinsi ambavyo Mungu amemweka uhai. In the book of James chapter ama Jacob, tumetoka Old Testament tumeingia New Testament. James chapter 2 verse 5. And therefore what say, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Ehe, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Mungu amechagua watu ambao ni maskini Katika ulimwengu huu ili wapate kuwa matajiri katika imani. Mungu amechagua watu maskini katika ulimwengu huu ili wapate kuwa watu matajiri katika imani. So kuna mtu maskini katika dunia hii, lakini huyo mtu maskini katika dunia hii, mtu Mungu amemchagua. That why huwa unapata ya kwamba mtu alikuwa poor, mtu alikuwa ana chochote, mtu alikuwa ana nguvu, mtu alikuwa ana uwezo, lakini Mungu amemchagua mtu huyo maskini ili apate kuwa tajiri katika imani. Tajiri katika imani namna gani? Amwamini Mungu, aambatane na Mungu, atembee na Mungu, Mungu ampatie nguvu zake. Because when we pray, tunapoomba, Biblia inatufundisha na kutuambia ombeni mkidai Mungu awajie na nguvu zake na ishara zake zote. So unapatanga huyu mtu maskini, Mungu anaweza akamtawala, Mungu anaweza akamtumia, Mungu anaweza akamfikisha mahali ambapo wale matajiri hawakujua kana kwamba anaweza akafika, mpaka au watu matajiri wanaweza kuja kukuinamia tena. So that why word say ya kwamba watu au matajiri watawala watu maskini. Lakini huyu maskini, we mtu usiyekuwa na kitu, we mtu maskini, usije ukajidharau, usije ukajiona kana kwamba una maana, usije ukaona kana kwamba hauna value, kwa sababu Mungu unatawaliwa na watu maskini, watu matajiri. Hapana, Mungu amekupatia uhai, Mungu ni wa muhimu na amekuchagua na kusudi. So it doesn't matter what you are going through, doesn't matter what you are seeing, as long as Mungu amekupatia uhai, ako na kusudi ya kukupatia uhai. So when he talks there, amesema ya kwamba hawa watu maskini amewachagua ili wapate kuwa na utajiri katika imani na kupokea ufalme aliowaahidia wale wanaompenda, na kupokea ufalme, na kupokea ufalme aliowaahidia wale wanaompenda. So wale ambao wanampenda, wale ambao wamemchagua, wale ambao wanamtawala, kupokea ufalme ya wale ambao ufalme aliowaahidia wale wanaompenda. Watu wagani wanaompenda Mungu? Unapatanga mara mingi watu maskini wanaomba sana, wanatafuta Mungu sana, wanatafuta ufalme wake sana, lakini maandiko inasema kuwapatia kupokea ufalme aliowaahidia wale wanaompenda, kupokea ufalme aliowaahidia wale wanaompenda. So wale wanaompenda, kuna ufalme ambao Mungu amewaahidia. Wewe ambao unapenda Mungu, una ufalme ambao Mungu amekuahidia, una kitu ambacho Mungu amekuahidia na utakipokea ukiwa na imani, kwa sababu tumepewa utajiri, wamepewa utajiri, awapatie utajiri katika imani. So unapaswa kujua katika imani yako, ile imani ambayo uko nayo, ya kwamba Mungu atatenda, atafanya mambo makuu. Anaweza akakufikisha mahali penye haujafika, anaweza akakupatia vitu ambazo hauna. So usije ukadharauliwa na mtu yoyote, mtu yoyote asije akadharau mausia yako, mashauri yako, maono yako. Mungu anakujua na anakupenda. Lakini ninyi mwadharau maskini. Aha, lakini ninyi mwadharau maskini. Je, matajiri sio ndio wanaowagandamiza na kuwapeleka mahakamani? Matajiri sio ndio wanaowagandamiza na kuwapeleka mahakamani? Matajiri ni watu ambao wanapenda sana kugandamiza, wanapenda sana kudhulumu, wanapenda sana Kuangaisha maisha ya mtu maskini. Lakini we mtu maskini usije ukaangaika kwa sababu unaangaishwa. You have your knee, uko na goti zako, unaweza ukapiga, unaweza ukamtafuta Mungu, unaweza ukaomba Mungu, naye Mungu anaweza akakusikiza, kwa sababu amekuchagua au watu maskini ili awapatie utajiri katika imani. So you can overcome, no limitation. Mungu huwa hajaiweka limit akasema kwamba oh, wewe hauta overcome, wewe hauta fika, wewe hauta pata utajiri. Hapana. Ijapokuwa matajiri wanapenda kuwatawala watu maskini, lakini wewe mtu maskini usije ukawa mtu mwenye ajielewi na mtu mwenye ajitambui ili ukatumiwa vibaya. Ijapokuwa mtu ako na uwezo na ako na nguvu, Mungu pia ako na uwezo na ako na nguvu ya kufikisha mahali pale ambapo moyo wako inatamani iweze kuwa, ama kule ambapo alichokuahidia, ama hata wewe pia unaweza ukapata utajiri na kupokea wema wa Mungu. I wish you all the best. Muumba mbingu na nchi akujalie neema na utukufu ya kukua na ujasiri, ya kupata utajiri wa kukua na imani ya kwamba hata wewe una uwezo na nguvu ya kupata rich na kuwa tajiri, na usije ukawadhulumu watu wengine, kwa sababu Mungu ndiye anafikisha watu mahali pale. Baraka za Mungu na utukufu lake likufikie, neema yake ikufungulie milango in whatever that you need. Na I wish you all the best in the kingdom of God. I know that God is going to give you what your heart is desiring to have in his kingdom. Wish you all the best. Make sure that if you are first time to join in our YouTube channel, karibu sana. Mungu akubariki katika ujumbe ambazo tunazoleta. Baraka zake Mwenyezi Mungu zikufikie. Make sure that you like, comment and share for each other. Subscribe to our YouTube channel. Bwana akubariki wakati ambapo tunapo upload videos na kujia moja kwa moja. Hakikisha kwamba umefinya alama ya kengele mahali pale. Baada ya kusubscribe, utukufu wa Mungu na fadhili zake zikufungulie milango. Wish you all the best. Shalom and shalom. Bye bye.